Okay, my name is Benod Yohana na nafahamika sana kwa jina la Codris. Hii hapa ni Uni Media na tupo chuo cha kodi kwa ajili ya kuangalia somo la historia kurudishwa mavyuoni. Je, wana maoni gani wanafunzi wa chuo? Na hapa mbele yenu nipo na makamu wa rais ambaye tutaenda kuangalia na maoni gani kuhusiana na msemo wa Mheshimiwa Rais alivyoongea baina ya pale anapoteua uongozi wake wa mawaziri na kusema kwamba somo la historia la nchi ya Tanzania basi irudishwe kwa vijana waliopo mavyuoni. Madam, unaweza kujitambulisha unaitwa nani watu waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Maria Frank Yaule, ni Vice President wa Chuo cha Kodi.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wakati anateua uongozi wake alisema kwamba somo la historia ya nchi ya Tanzania ifundishwe mavyuoni ama irudi mavyuoni. Wewe una maoni gani kuhusiana na maoni hayo?
Kuhusiana na swala kwamba historia irudi vyuoni, mimi naona kwamba inaweza ikawa ni kweli au sio kweli. Ukisema kwamba ianze Sawa au sio sawa.
Ni sawa ama sio sawa?
Ukisema kwamba ianze kurudi vyuoni, timisi kwamba hata advance pia ifundishwe tena kwa wote, isiende kama kombi vile vile kwamba kuna HGL, kuna wengine wanasoma PCB, lakini ikisema iletwe vyuoni na advance pia iletwe kote. Kwa kama itapitishwa,
Kuna ni sawa, ni maoni yao ni sawa kwako au sio sawa?
Mimi naona ni sawa.
Ni sawa somo la historia lirudi mavyuoni.
Ndio, naona ni sawa.
Je, unahisi kuna umuhimu gani wa somo hilo kurudishwa mavyuoni?
Umuhimu upo kwa sababu pale mtu anapojua kwamba historia ya nchi yake ipoje au kabla kwamba kulikuwa na vitu gani ambavyo vinafanyika, ni rahisi pia hata yeye mwenyewe kujituma ili kujua kwamba tumetokea wapi na tunaelekea wapi katika maendeleo yetu.
Lakini kujua ulipotokea imaanishi kwamba ndio kuwa mzalendo wa nchi, ama kujua ulipotokea sio kwamba kutaleta ugomvi baina ya watu ambao walitutawala nyuma.
Hapana, haiwezi kaleta ugomvi kwa sababu saizi ni maendeleo, demokrasia ipo na maendeleo pia yametokea ni mengi. The way ambavyo kopo wanaongoza nyuma ni tofauti na saizi. Kipindi kile tulikuwa tunaongoza lakini maendeleo yalikuwa sio sana, demokrasia haikuwepo. Lakini sasa hivi kutokana na maendeleo ambavyo yameendelea ndivyo tutakavyozidi kujifunza vitu vingi zaidi, kwamba zamani walikuwa wanafanya hivi na saizi wanafanya hivi. Kwa hiyo historia ni muhimu irudishwe vyuoni.
Kitu gani cha nyuma ambacho kilikuwa kizuri unahisi leo hii tukikitumia kinaweza kikanufaisha nchi yetu na kuendelea kusonga mbele?
Kutokana na kitu cha nyuma, kile swala kwamba la hakuna mtu anayemiliki mali yake binafsi, kwamba mali zote ni za umma na watu wote wanafanya kazi kwa pamoja. Endapo ikiletwa tena saizi, maendeleo yatakuwa ni mengi, kwa sababu mtu hatakuwa na ile ubinafsi kwamba hili gari ni la kwangu, kwamba gari itakuwa mtu ameweka, itakuwa ni sawa, mtu anatumia. Kwa hiyo ule ubinafsi hautakuwepo kama ilivyokuwa zamani.
Tanzania imepata uhuru mwaka gani?
1961.
Kuna makabila mangapi Tanzania?
52, sikosei.
Kweli?
Sina uhakika.
Sasa vijana ni baadhi ya sehemu ambao wameteuliwa kupokea huu ujumbe na kupeleka katika jamii. Na tunaweza kujua kwamba wanafunzi wa chuo ni sehemu ya watu ambao wana mipaka ya kuchagua kitu ambacho wanakihitaji. Je, huoni kama hakuna umuhimu wa somo la historia kufundishwa mavyuoni kwa sababu tayari ishafika ni sehemu ambayo wana maamuzi ya kuchukua kitu ambacho wanakihitaji na kuacha kitu ambacho hakihitaji? Namaanisha kwamba ulipofika sasa hivi unachokisomea unatarajia baadaye ukitoka kipractice kama ni kitu cha kuendeleza katika maisha. Je, somo la historia lina umuhimu gani kwa vijana ambao wana maamuzi ya kuchagua maamuzi yao kufanya jambo gani ama kuacha jambo gani? Huoni kama lina umuhimu katika wanafunzi wa vyuo na kupelekwa sehemu nyingine?
Kutokana na kila kitu kikianzishwa na kikiendelezwa kinaweza kikasaidia, yani kika practice vizuri. Kwa hiyo endapo kama somo historia likianzishwa na likianza kupracticewa vizuri, kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa na malengo, mpaka kinaongelea kitu kama hichi tayari kuna malengo yake yameshawekwa. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa haina umuhimu zaidi. Kwa hiyo kuna strategies ambazo wamekuwa wameziweka wenyewe kwamba somo la kihistoria kuna watu ambao wanakuwa na consider, kama mimi nilikuwa nahusika na kitu fulani utawekwa katika kitu fulani, kama unahusika na kitu fulani, kila kitu kinakuwa na mipango.
Wewe kabila gani?
Mngoni.
Ngoni. Nahisi afu Ngoni imesomwa, yani imesomwa sana nahisi nani Ngoni migration. Hivi kiongozi wao wa kwanza alikuwa ni nani? Ngoni.
Sikumbuki.
Kwa baina kusema kwamba ni sawa somo la historia lirudi mavyuoni, unahafiki 100% kulingana na wewe ufahamu vitu vingi vya Tanzania.
Hapana, sio hivyo.
Inaweza ikawa ni sahihi kushindwa kujibu swali hili ikawa kuna umuhimu wa somo la historia kurudi mavyuoni.
Ndio.
Kwa nini?
Sio kwa sababu nimeshindwa kujibu swali hili kwamba soma historia isirudi mavyuoni. Ndio maana nasema kwa sababu ikipraktisiwa kitu kama hichi itasaidia hata mtu kujua vitu vingi zaidi. Sababu historia kama hivi tulishaiachaga muda mrefu, kwa hiyo hapa kusema mtu unakuwa unakumbuka inakuwa ni
Majivuno ya Mtanzania ni yapi?
Kutumia Kiswahili na amani ya nchi.
Mpenzi mtazamaji, wananiita Kodriz, nyuma ya kamera ni Joka the Baddest.